Kumbe ile vitamin D yenye nilikuwa na enjoy nyuma ya class imekuja hadi kwa results. But of course najua the reason sikuwa serious, nilikuwa napenda masomo lakini nilikuwa napenda usingizi zaidi, hadi kuna time nilitamani niumwe na tsetse fly ili nitumie kama excuse. Mwalimu wa maths alikuwa busy akitufunza vile 2 plus 2 ni 4, mimi hesabu nilikuwa napiga ni zile za 444. Masomo ingekuwa diet ingekuwa vegetarian juu vile nilikuwa napenda maswali mboga mboga tu. Dictation ilikuwa shida, nakumbuka mwalimu akiniambia ni spell the word player, nikaandika jina ya my ex clear. Nilipenda kudance odi, so nikadhani moments niko nazo shuleni timeless. Tulidance kwa floor tuka upgrade, tukaanza kudance juu ya desk, kumbe tulikuwa tunafukuzana na grades, tukifukuzana na kina Grace. Alafu mwalimu wangu hakuwa best role model juu their dress code ilinipea kizunguzungu, na mwalimu wangu wa kizungu alikuwa anaongea kizungu mingi, so words zilikuwa zinazunguka zunguka tu.